Bana waibebe jamani. Sasa ikipasua itakuwaje? Italipuka tena. Pale zitatafutiwa. Jamani, ni ya nani? Ah, Mungu wangu. Habari wale kule. Zimamoto wenyewe wamechelewa.
Kitakachokwambia ule pale anazima moto, usione na nyekundu. Kachumba kamoja sasa unakuwa moto yani kwenye hicho chumba ambacho umeanzia, umeshaanza. Unaona kule unaendelea kusafiri, unaona? Kuna watu wanani? Nani anatoka kule? Nikasema watu. Hata ule aliyepata. Mfano wamekuja kwa mkono.
Ana kwa ajili ya kazi kwa marafiki zao. Utafunga miaka 50 mzee huko mzee. Njoo tuzime moto huko. Sababu ule moshi sio kawaida. Huko chini kuna hole nyingi sana.
Aidha upige kwenye chanzo chake au
Huwezi.
Au
News. Moto tu. Sio nyumba wala nini, sio ya kwetu.
Mwambie Ibra, mwambie Ibra begi langu na simu yangu. Au aweke vizuri begi langu na simu yangu. Sio mwashanani sasa.
Kuna vitu vya mbwana hapo
Begi langu na laptop na simu.
Kama kama store, pia kama sigara ya asili, lakini sehemu hizo nyingine zinaathirika zaidi, ila sehemu ya hii ofisi ambayo maso na ofisi zinazofuatia pale pale. Lakini kwa mpaka muda huu tumeweza kudhibiti moto kiasi cha kutosha, lakini tumepata ushirikiano wa kutosha kutoka sehemu mbalimbali. Polisi walikuwepo hapa kwa mkoa na mkoa Ilipo walikuwepo, bandari na vikosi vingine vya moto kusapoti. Kwa mpaka Ya kuuzima kupitia udhibiti kiasi cha kutosha zaidi ya asilimia 95.
Nini hasa chanzo cha moto labda na pia labda?